Mimi nimeparticipate kwa kiasi kidogo tu, lakini kwa kuwa ni kijana ambaye anaanza, na wewe ukishakuwa mkongwe unajua njia ambazo tulipita. Kwa hiyo Stara kama Stara pia naye ametoa sapoti yake katika njia moja au nyingine kuweza kufanikisha hilo. Lakini niseme tu kwamba ni kijana mzuri ambaye ana uwezo wa kuimba, hata video yake tumeiona yuko kwenye kiwango. Kwa hiyo mimi nadhani ameshafungua njia, ameweza kuthubutu kwa maana ya kwamba anaweza kufanya vizuri tu.
Labda madam, vijana hawa wanakuja na project mpya, na mara nyingi tunaona ukiwa katika sekta mbalimbali za kimuziki, ukiwa kama kiongozi na leader, lengo lenu pale hasa mara nyingi ni kukuza tasnia hii. Vijana hawa wanakuja ni wapya, wanafanya vizuri, lakini tunaona wanakimbilia katika muziki wa mapiano. Wewe ni sister na tumeshuhudia uko unaimba nyimbo zako, ni nyimbo ambazo zimeubeba muziki wa Bongo Flava, zina maudhui ya Kitanzania na zina identity ya kitaifa. Wewe unatoa ushauri gani kwa wasanii hawa chipukizi?
Kitu ambacho ninachoweza kutoa ushauri ni kwamba wajitahidi kufanya tafiti. Ingawaje sasa hivi dunia imeshakuwa ni kijiji, wanapokuwa wanaona wenzao wanatembea katika njia moja au nyingine ya kuweza kupata fedha tu, wasifikirie wale wanatoka kwenye mstari wao, kwa sababu mapiano ni ya kwao, lakini wako kwenye mstari wao huo huo. Kwa hiyo na wao wajitahidi kadri ya uwezo wao kuona ni nini ambacho watakiendeleza kwa taifa letu. Unajua? Kwa sababu sanaa inafundisha, inaonya, ina kila kitu. Kwa maana kwamba na wao wasiwe simple, wafanye kwa sababu sikatai watu kufanya mapiano, kwa sababu kuna kitu kimoja ambacho kwenye mziki wanachokiangalia sasa hivi zaidi ni pesa. Kwamba akiona mapiano ina hit, anaona yeye aifanye tu mapiano ili aweze kupata pesa. Sawa, atapata pesa, lakini wakae wakijua kabisa kwamba kuna sehemu moja au nyingine ule utamaduni wa Tanzania na mziki wa Tanzania na maadili ya Kitanzania hatutakuwa nayo kwa vizazi vinavyokuja. Lakini hilo ni moja, lakini la pili pia siku zote huwa anasema ili hawa vijana waweze kuweza kujua, kwa sababu anaweza akawa anapiga mapiano ajui chochote, yeye amekuja tu kaingia kwenye game kakutana na maneno ya mtaani kafuata mkumbo. Elimu ya mziki ni lazima ifundishwe kuanzia chekechea, primary, sekondari na chuo kikuu. Kwa sababu ukisoma mziki lazima utakuwa unajua tamaduni na vitu vingi.
Mara nyingi mtu anaposikia elimu ya muziki anahisi labda pengine ni ile kupiga kinanda na gitaa na melody na kodi za muziki zile, kama tunavyoona katika sehemu mbalimbali, hususan hata kwenye makanisa na vitu kama hivyo. Labda unaweza kutufafanulia labda ni elimu namna gani aweze kujua?
Kwenye mziki unajifunza vitu vingi. Kitu cha kwanza unachoingia darasani watakufundisha discipline. Discipline kwa nini? Kwamba unapotaka kujua kinanda lazima uwe na discipline at least kwa lisali moja, unafanya mazoezi kila siku. Lakini apart from that, unapokuwa unaujua ule mziki wenyewe sasa, ule mziki ndio unakuongoza, kwa sababu utasoma mziki kama ile nota utasoma, lakini ndani yake utasoma utamaduni wenu, utasoma wenzako wanafanya nini. Kwa hiyo unapokuja kutengeneza muziki, unautengeneza mziki si kwa ajili yako tu, unatengeneza mziki kwa taifa lako na jamii yako kwa ujumla. Kwa maana kwamba utaona nikiimba matusi nitaharibu wadogo zangu. Nikija na wimbo ambao unakuwa hauna utamaduni wa kwetu na nakuwa sio mzalendo. Kwa hiyo kuna vile vitu ambavyo vinakuwa ndani yako unavisimamia, vinakuongoza wewe. Vikikuongoza wewe, wale nyuma wao na wanakuangalia kama role model. Na maana wakikuangalia kama role model na wao wakafata. Kwa hiyo tunalisaidia taifa letu kukua kwenye utamaduni, wakafanya mziki mzuri na maisha yao yakaa sawa tu.
Mara nyingi tunaona project nyingi sana unakuwa ukihusishwa sana katika kucreate, hata kina John Riba tunaona wanafanya kazi na wewe. Labda hamasa yako ya mwisho kwa wasanii hususan hawa iza waigizaji na wa Bongo Flava ni ipi hasa?
Mimi kitu ambacho ninachoweza kusema ni wasijidharau. Waendelee kile kile walichokitengeneza zamani, hicho hicho kinaweza kikaendelea kuwapa maisha. Cha msingi tu ni kujiamini, alafu na kuendelea kufanya projects. Na sanaa ni pana. Anapokuwa anaona upande mmoja labda umemzidia, aweza akaangalia upande mwingine, lakini humo humo ndani ya sanaa. Kwa hiyo wasivunjike moyo, changamoto ni nyingi, lakini wafike waendelee kupambana, kuna siku moja wataendelea tu kuwepo. Tuna changamoto nyingi, lakini niseme tu na kwamba pia serikali yetu pia saizi imetoa mikopo kwa wasanii, Wizara ya Utamaduni. Kwa hiyo waangalie na hizo fursa ambazo zinaweza zikawatoa eneo moja kwenda jingine. Kwa hiyo hakuna kukata tamaa.
Asante sana madam.